Wilson Mushara is our sign language interpreter. Now, our section of church leaders in the Gusii region have raised alarm over emerging developments in the country, urging political leaders to exercise restraint in their public utterances. Leaders from the Church of God in East Africa, Kenya, and Gospel Embassy Chapel called on politicians to uphold decorum and responsibility in their communication. Speaking while presiding over separate Easter services, the clergy warned that inflammatory language from leaders risks exposing children to inappropriate speech instead of nurturing moral values.
Jinsi ambavyo tunavyoona cheche la maneno katikati ya viongozi wetu ni kwamba huenda tutakuwa na uchaguzi ambayo ni uchaguzi ulio wa amani, lakini tunataka kusema kwamba kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo mwaka huu wa 2026 mambo yakabadilike jinsi ambavyo viongozi wetu wa nchi wanavyotembea. Wale ambao ni viongozi wa kisiasa wakabadilishe jinsi ambavyo wanavyofanya mambo yao.
Na watoto wetu wakiwa nyumbani, viongozi wetu wa kisiasa mkumbuke, watakuwa wanatazama runinga, hawako shuleni tena. Kwa hivyo tafadhali tusiwaigize mifano mibaya kwa kutukanana, kuambiana mambo mabaya. Kwa hivyo ndugu zangu, viongozi wetu wa kisiasa, tuonyeshe watoto wetu njia bora, hata tufanye siasa iwe bora na ipendeze.